Utuweke wazi, ni kweli kwamba Diamond amezidiwa kimziki na Harmonize kwa mtazamo wako, lakini sio mtazamo wa watu wengine, maana kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake.
Ukweli kila mtu anajua kwamba Harmonize ni jembe. Harmonize ni jembe. Yaani kiukweli kwa sasa hivi, kwa sababu Harmonize ametoa hizi nyimbo zake hapa katikati, yani ziko juu sana hata kuliko hata Diamond katoa nyimbo yake hapa juzi kati, lakini naona haija trend sana kama Harmonize. Yaani kiukweli Harmonize yuko juu zaidi.
Diamond aliachia nyimbo siku za karibuni.
Ah, kuna nyimbo hapa nilisikia alitoa nyimbo, sijui nyimbo gani ile, lakini sikuifuatilia sana, lakini kiukweli Harmonize, yani jamani, mwacheni tu apewe maua yake.
Harmonize unamfananisha na mwanamuziki gani mkubwa duniani huko?
Ah, kiukweli sisemi kwa ubaya, lakini namfananisha sana na Jay-Z.
Eh? Harmonize?
Na Jay-Z.
Unamfananisha Harmonize na Jay-Z?
Ndio.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nimtafute mwanadada Amina Saidi. Lengo kubwa ni kuzungumza kuhusu game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Amzungumzie mwanamuziki Harmonize na albamu yake ya Visit Bongo. Kwa mtazamo wake anamuonaje mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mzee wa Call Me Konde Boy number 1. Sasa mwanadada atazungumza vitu vingi kweli kweli kuhusu game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kuhusu huyo mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo tuenzetu hapo. Maisha anasemaje?
Mdogo mdogo tu, siku zinaenda, si unajua.
Shemeji yetu vipi aja?
No comment.
Eh? No comment. Sawa. Unamkubali msanii gani wa muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Kiukweli kwa upande wangu namkubali sana Harmonize kwa sababu mwanzo wengi walikuwa nasema maneno mengi, wakasema kwamba hatofika mbali kwa maana alivyotoka WCB maneno mengi yalizungumzwa na watu wengi wakaamini kwamba Harmonize hatofika mbali kwa kulingana na jinsi alivyoanza kwenda kuanza mwenyewe maisha yake mwenyewe. Lakini tunazidi kuona Harmonize anazidi kupanda juu kuliko hata kule alikotoka. Kwa maana sasa hivi yuko vizuri kuliko hata kule mwanzo, naweza nikasema hivyo.
Labda ni mambo gani ambayo yanachangia ama yanapelekea mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kuendelea kukimbiza kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Ni kwa sababu hajinadi sana na hapendi maneno maneno, skendo skendo. Yani maneno yapo ya kusemwa, yafanyaje, ya kujajiwa, lakini kiukweli hayajali na hafifii kulingana na maneno yanayomfuata. Yeye anazidi kuangalia, anaenda mbele tu.
Kuna maneno mengi ambayo muda mwingi sana yanazungumziwa mtandaoni ama yanazungumzwa kwenye mtandao kwamba Harmonize hajamzidi Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava. Mimi natamani leo utuweke wazi, ni kweli kwamba Diamond amezidiwa kimuziki na Harmonize kwa mtazamo wako, lakini sio mtazamo wa watu wengine, maana kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake.
Ukweli kila mtu anajua kwamba Harmonize ni jembe.
Harmonize ni jembe kabisa Kwamba sasa hivi Harmonize amempita mpaka Diamond kwenye muziki.
sana. Yaani kiukweli kwa sasa hivi, kwa sababu Harmonize ametoa hizi nyimbo zake hapa katikati, yani ziko juu sana hata kuliko hata Diamond katoa nyimbo yake hapa juzi kati, lakini naona haija trend sana kama Harmonize. Yaani kiukweli Harmonize yuko juu zaidi.
Diamond aliachia nyimbo siku za karibuni.
Ah, kuna nyimbo hapa nilisikia alitoa nyimbo, sijui nyimbo gani ile, lakini sikuifuatilia sana, lakini kiukweli Harmonize, yani jamani, mwacheni tu apewe maua yake.
Na sasa hivi Harmonize ameachia albamu yake mpya ambayo inaitwa Visit Bongo. Bila shaka umeshaona hii albamu mpya ya Harmonize.
Yeah, nishaiona na pia ni mzuri, yani kwa kweli kwa nyimbo zake zote ni mzuri. Hakuna nyimbo mbaya. Yani kwenye maneno ya kusemwa, kwenye maneno kila mtu anajaji nyimbo anavyojisikia, lakini ukweli mtu hata kama akijaji vibaya, lakini akikaa mwenyewe anafikiria kweli huyu bro yuko vizuri. Hata mbaya yupi, lazima yeye mwenyewe akikaa akisikiliza nyimbo zake na akimwona muonekano wake wa sasa, kiukweli yeye mwenyewe lazima atoe respect.
Okay. Yani wanapiga saluti kabisa.
Sana. Moyoni yani, lakini hawezi kuonyesha kwa mtu, lakini moyoni najua ipo hivyo.
Sawa sawa. Harmonize muda mwingi anapenda sana kufanya collab na wasanii wakubwa. Unadhani kwa nini?
Ni kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kujiongeza kiakili.
We.
Yeah. Yani kwa mwenendo wa Harmonize hata akisema waige hawatoweza kufuata nyendo zake, kwa maana anakuja kila wakati na kitu kipya.
We. Ngoja kwanza.
Yani
Ngoja kwanza. Kwani kuna watu wengine ambao kuna wasanii ambao wanatamani kumuiga Harmonize?
wapo wengi sana wanaotamani kumuiga Harmonize, japo wanajificha, lakini wanaonekana kabisa wanapenda kuiga nyendo zake, lakini yeye akija na nyendo yani anabadilika badilika, hapendi kurudia kitu ambacho kile kile hicho kifanya mwanzo. Na ndio maana sasa hivi kaja na korabo tofauti tofauti, nyinyi wenyewe mnadhani mnaziona.
Niliona juzi mtandaoni kuna clip moja ambayo ilikuwa watu wanazungumza kwamba Harmonize ameishiwa mashairi, Harmonize ameishiwa mashairi, Harmonize ana tabia ya kurudia nyimbo. Hii imekaaje kwako?
Kiukweli mimi naweza nikasema kwamba hayo ni maneno tu, kwa sababu angekuwa anarudia nyimbo sidhani kama hata angekuwa na trend.
Okay, kwa hiyo haya ni maneno tu ambayo watu wanazungumza.
Hayo ni maneno, yani kila mtu lazima aambiwe, akionekana kama mtu ni mshindi lazima kuna anayempenda, kuna anayemchukia, lakini Harmonize hatetereki hata na hizo skendo.
We, yaani Harmonize hayumbishwi kabisa.
Hayumbishwi na maneno ya ajabu ajabu, yuko vizuri.
Sasa muda mwingi anajiita Tembo mara Call Me Konde Boy number 1. Wengi wanabisha kwamba Harmonize hawezi kujiita Call Me Konde Boy number 1.
Kwa kubisha ache tu abishe, kwa maana yeye anachokifanya na ndo kinamfaa na jina hilo linamfaa. Kwa maana kwa wanaoona uzuri wake na hilo jina, mimi naona linamfaa na liko sahihi kabisa.
Okay. Kujiita Tembo.
Yeah. Ni tembo tangiepo tu.
Okay.
Kwani unamuonaje?
Eh? Okay. Wewe ni tembo kabisa.
Ni tembo.
Okay. Kuna ngoma moja aliimba inaitwa Teacher Konde. Uliona ile ngoma?
Niliona ni mzuri sana.
Okay. Ile Teacher Konde.
Yeah.
Akaja kaimba ngoma inaitwa kabla ya Teacher Konde aliimba ngoma inaitwa Never Give Up.
Yeah, niliona pia. Nayo ni nzuri, yani hakuna kitu kibovu kwake.
Eh?
Hakuna kitu kibovu.
Hakuna ngoma mbovu kwa Harmonize.
Hakuna ngoma mbovu yoyote ile kwa Harmonize. Mimi zote naziona ziko nzuri tu na wengi wanazipenda na wengi wanazicheza.
Okay. Hii Haleluya umeiona?
Nimeiona ni mzuri sana.
Haleluya. Okay. Hakuwa tayari kabisa.
Kiukweli anajitahidi sana.
Sawa. Waliomsaidia wanamuonaje sasa hivi?
Kiukweli cha msingi unajua kwenye maisha unaweza ukamdharau, usimdharau usiyemjua. Kwa sababu unaweza ukamdharau mtu huwezi kujua kesho yake atakuwa ni mtu gani.
Kuna wengine ambao bado wanapinga unachozungumza kwamba Harmonize anaweza mziki.
Wenyewe wakae waangalie tu. Mambo mazuri yanakuja, nadhani atakuja na mazuri kuliko hata haya alionayo sasa hivi. Mimi naamini hilo.
Harmonize alitangaza kwamba ana collab na Nicki Minaj. Labda nini maoni yako kuhusu hilo?
Mimi kwa maoni yangu tu, yani kifupi, yeye aje nayo tu hiyo korabo. Na hisi itakuwa yani ni babu kubwa kuliko zote.
We, kama Nicki Minaj kweli akavimba mle ndani.
Na atavimba kweli kama akiamua Konde, ujue labda asiamue, lakini akiamua atavimba.
Okay.
Ni maamuzi tu.
Au sio? Sawa. Harmonize unampa nafasi ya ngapi kwenye muziki?
Kiukweli mimi namba 1.
Eh? Harmonize namba 1.
Namba 1.
Anavimba pale.
Sana.
Au sio? Kwa Diamond kapitwa.
Kapitwa sana kwa sababu unajua kuna mambo mengi ya kuangalia na kuimba na mtazamo na muonekano. Yani sawa anaimba, lakini kiukweli tu tuseme ukweli, yani hawezi kumfikia Harmonize alipofika sasa hivi.
Kwa hiyo aliyekuwa mwalimu wa Harmonize sasa hivi amekuwa mtazamaji wa Harmonize.
Mwalimu unaweza kuzidiwa na mwanafunzi.
Okay. Kumbe ipo hivyo.
Ipo sana tu. Unaweza kuwa mwalimu, unaweza kuwa mwanzilishi wa jambo, lakini yule unayemfundisha baadaye akaja kuwa yuko strong kuliko vitu vyote.
Okay. Kwa hiyo Diamond asilimia zote kapitwa.
Yani akubali tu.
Diamond akubali?
Abidi tu akubali.
Ni kweli kwamba Harmonize bila kuimba nyimbo za vijembe, ngoma zake hizo ama nyimbo haziwezi kufika popote?
Mimi hilo siwezi kuliafiki kwa sababu sio kila nyimbo anaimba vijembe na hakuna nyimbo anaimba vijembe mpaka akaimbe kitu ujue ni kweli kimemgusa sana, kimemuumiza, lakini sio nyimbo zake zote anaimba vijembe, hapana. Mambo mengi anadiscuss yeye mwenyewe kama msingo, yani ni vitu vya yani vyake mwenyewe anavimba yeye mwenyewe, lakini hajawahi kumzungumzia msanii yoyote au kumuimba mtu yoyote bila kukwazika na kitu.
Okay. Unadhani kwa nini Harmonize sio mwanamuziki wa kukopi ama kuiga nyimbo za wasanii wengine?
Naweza nikasema vile vile tu Harmonize ni mtu wa kipekee.
Harmonize unamfananisha na mwanamuziki gani mkubwa duniani huko?
Kiukweli sisemi kwa ubaya, lakini namfananisha sana na Jay-Z.
Eh? Harmonize?
Na Jay-Z.
Okay. Unamfananisha Harmonize na Jay-Z?
Ndio. Ukweli wa mtu mwambie tu ukweli wake.
Unaipa asilimia ngapi albamu ya Harmonize?
100% tu. Hajawahi kufanya kitu kibaya.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?